Business owners in Fedha area of Embakasi East are living in fear following a 24-hour notice to vacate their premises. The business operators criticized the abrupt eviction order, arguing they should have been granted more time to relocate. They are now calling on the government to intervene and halt the demolition to safeguard their livelihoods.
Wafuate due diligence na wafikirie kuna watu hapa, wasipeane kiwanja kwa sababu kiwanja iko na active lease.
Tumesema hustling base yetu hakuna kufanya nini? Hakuna kubomoa. Kama huyu mtu anataka kubomoa, akuja kwa drawing board, akuja tukutane na sisi kama viongozi.
Tuko na watoto, hii kioski inalisha watu wengi sana kwa hii barabara, na ukikuja uambiwa utoke, kusema ukweli, unachanganyikiwa na mahali unaenda.
We request the government to take action immediately.
Because we are tired of this. Tunafanya kazi, kazi haileti chochote. Kazi, biashara ziko chini. Saa hii tunaambiwa tuondoe duka zetu.
Tumesema hakuna kibanda ama duka itabomolewa mahali hapa, na tunajua venye hii kiwanja venye ilichukuliwa.
Hata investors wanakuja kutafuta pesa, wenye wako hapa ni pesa wanatafuta, na wote ni wa Kenya. Kwa hivyo tukiomba wahusika wote wakuja wakae chini na wananchi wa area hii, wafanye biashara, waongeleshane na viongozi wao, waelewane.
Now, despite opposition for livestock vaccination campaign that is set